Karibu Cg Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Kwa majina naitwa Mwalimu Fortunata Felician Muyaga, ni mwalimu wa shule ya msingi Mpepo. Tumeazimisha siku hii ya mtoto wa Kiafrika kwa kuja kutembelea kituo cha watoto hapa Igambilo, cha watoto wanaoishi katika mazingira magumu, watoto ambao wengine ni mayatima. Tumeamua kufanya hivi tukiwa na walimu wenzangu, kwa maana ya kula nao pamoja, nao wajisikie ni watoto kama watoto wengine, wajisikie kwamba nao wanaweza kuwa wakubwa, nao pia wakaja kusaidia wenzao. Tukapata kama 820,000. Na katika hizo 820,000 tumefanikiwa kununua mchele kilo 100, tumefanikiwa kununua juisi katoni 10, tumefanikiwa kununua pedi kwa ajili ya watoto wa kike, tumefanikiwa kununua maharage, nyama, mafuta ya alizeti lita 20, soksi za watoto za shule na vitu vingine vingi.
Mpaka leo hii kituo hiki kina idadi ya watoto 66, 42 wakiwa ni wasichana na 24 wakiwa ni wavulana. Hii ndio idadi ya watoto waliopo hapa. Na watoto hawa ndugu zanguni, kama mnavyowaona, tunawapata katika mazingira mbalimbali, katika hali mbalimbali, na hatuwapati kienyeji kienyeji la, bali kuna utaratibu maalum kupitia ustawi wa jamii ndio tunawapata. Kwa watoto wote mnaoona hapa wanaletwa kupitia ustawi wa jamii.
Leo tarehe 16 tuko hapa Igambilo, kituo cha kulelea watoto. Tumekuja kujumuika nao, kufurahi nao, kucheza nao na kuwafariji kama sehemu ya wazazi ambao leo tumeamua kushinda hapa. Tukumbuke kwamba leo ni tarehe 16, siku ya watoto wa Afrika, na leo tumeshinda hapa tangu asubuhi mpaka muda huu. Tumekula nao, tumekunywa nao, tumeimba nao, tumebadilishana mawazo. Na sisi ni sehemu ya wazazi ambapo tumeamua leo, siku ya leo, tuje tuazimishe pamoja na wenyewe.
Mimi kama afisa elimu nimefika hapa nikiwa nimeongozana na walimu, kundi ambalo si kubwa sana, na ni juhudi au wazo ambalo mimi nimeliunga mkono, na hata waliponihitaji tuje nikaona ni sahihi kabisa mimi nikija ili niweze kujionea maisha ambayo hawa vijana wanaishi. Na bado mimi nimeona licha ya waliokuja huku, kila aliyekuja anasema ameguswa, lakini bado kuna haja kubwa ya walimu wengi zaidi wangejitokeza, kwa sababu kwa mfano kwenye halmashauri yetu tupo walimu takriban 900, lakini tuliofika hapa hata 50 hatutimii. Kwa hiyo utaona kwamba ni jambo ambalo wengine wamelisikia, wengine bado hawajaguswa kwa sababu hawajaona, kwa sababu tunaamini kwamba wanasema uzuri wa ngoma uingie uicheze mwenyewe. Mimi nilivyokuwa nasikia maelezo ya kituo hiki wakati bado nipo kule mjini, nilikuwa naona ni kama jambo fulani la kawaida, sikufahamu kama ni kituo ambacho labda kina mazingira namna hii, na kuona jitihada kubwa ambazo wenzetu wanajaribu kupigana nazo, lakini baada ya kufika kweli nimeguswa na naona iko haja mimi kama msimamizi wa elimu katika manispaa yetu nihimize kwa walimu wangu, basi sio lazima kwa trip hii moja ambayo wamekosa, tutengeneze fursa nyingine hata wao kwa mmoja mmoja waweze kuja, lakini tutengeneze mazingira mengine ambayo tutaweza kufanya kitu kikubwa zaidi ya hiki tulichokifanya.
Kwa jina naitwa Mwalimu Charles Kalelanda, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Town School. Mimi kwa kitu kilichotokea hapa leo hapa Igambilo, kuna kubwa zaidi nililojifunza ni kwamba tukiwa kule majumbani kwetu tunahisi kwamba tuko salama sana, lakini kumbe kuna watu, kuna wahitaji wenye hali ngumu sana kuliko tunavyofikiri sisi. Kwa hiyo nilichojifunza hapa ni kitu kikubwa sana, lakini vile vile nimejifunza kumbe jambo zuri lazima lianzishwe na watu wenye moyo.
Naitwa Mwalimu Flora Donas Nikodemu kutoka shule ya msingi Ali Hassan Mwinyi. Kwa kweli tumetembelea kituo hichi cha Igambilo kuja kuona watoto ambao wanaishi katika mazingira haya ya kituo.
Tunawapenda, ndio maana tumekuja kuwatembelea. Niwashukuru kabisa walimu wenzangu kwa ushirikiano mkubwa waliotoa wa kulisha chakula, kuwapatia chakula cha mchana watoto hao. Wamefurahi, wameenjoy sana. Tumejifunza ushirikiano mkubwa sana, tuwe tunawatembelea mara kwa mara.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Hamisi Juma Lisu, ni mwenyekiti wa chama cha walimu mkoa wa Tabora. Kimsingi ziara leo ya walimu wachache ambao wamejitokeza kuwashika mkono watoto wanaishi katika mazingira magumu, hasa watoto yatima kwenye hii kambi ya Igambilo, limetoa funzo kwa walimu wengi ambao hawajajitokeza kuja kuhudhuria pamoja na hawa wachache kwenye hii shughuli. Lakini kimsingi walimu waliochangia huduma hii wanakaribia walimu 100, lakini waliojitokeza kushiriki kufika hapa hawazidi walimu wale waliochangia, wamekuja wachache kuwawakilisha. Lakini ninachojifunza ni kwamba sisi kama walimu ambao tuna dhamana na jukumu la kulea watoto, tumeona bado jamii na sisi kama sehemu ya jamii tuna jukumu kubwa sana dhidi ya watoto hawa. Kwa hiyo naamini huu umekuwa mwanzo ambao umefanywa na walimu hawa, lakini kitendo cha kufika na kujionea mazingira halisi ya watoto hawa kitaleta mshtuko kwa walimu ambao hawajafika hapa, na unaweza ukaona hili likawa sio tukio la kwanza litawashirikisha walimu, likawa ni mwanzo, na baadaye ukaja kujikuta kuna siku walimu wa Tabora manispaa ambao wanakaribia 1200 na kitu wanaweza wakaja siku moja nusu yake zaidi ya walimu 500. Kwa hiyo mimi na imani mwanzo huu ni mwanzo mzuri kwa wale waliobuni hili wazo la kutugusa sisi na jamii kwa ujumla ya eneo la Igambilo kuja kushiriki na walezi na pamoja na watoto hawa. Lakini kubwa zaidi ni kiongozi wetu afisa elimu wa wilaya ambaye kawasindikiza walimu. Kwa hiyo kuwepo kwake ni ishara kwamba tukio lijalo la walimu wengine watajitokeza kwenye hili linaweza likaacha historia kubwa zaidi na likawa mwanzo mzuri wa kutembelea vituo hivi vya watoto yatima.